It's quite unfortunate that we are running away from challenges.
Kampuni ya saruji ya East African Portland Cement imewasilisha faida yake ya shilingi milioni 48 kwa hazina ya kitaifa, vilevile kwenye hazina ya kitaifa ya ulinzi wa jamii NSSF kwa mara ya kwanza kabisa tangu mwaka 2011 baada ya kuanza tena kuandikisha faida. Kampuni hiyo iliandikisha faida ya shilingi bilioni 1 kufikia mwezi Juni mwaka 2024. East African Portland Cement imewasilisha hundi ya shilingi milioni 24 kwa NSSF na nyingine shilingi milioni 23 kwa hazina kuu ya kitaifa katika hafla ambayo ilifanyika katika ofisi za soko la hisa la Nairobi.
And the targets, operational excellence to get us back to full capacity, and we have embarked on that mission. We have carried out a comprehensive plant technical audit to address the plant integrity issue. We have worked on the market in terms of regeneration of the market to support the market share that we aspire to get to by 2027, and we have a target of 6.6 billion EBITDA by 2027.
Today's event stands as a testament of the resilience and the strategic foresight that has empowered the company to successfully navigate its turnaround. It also reflects not only the strength of the business, but also the vision and determination of the leadership, Pongezi, and the staff who have worked tirelessly to restore EAPC to a better financial position and set it on the path for future growth and profitability.